Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Apostle Daniel Komba hapa. Leo tunataka tuendelee na vipindi vyetu vile bora ambao unajua vimebadilisha maisha ya mtu mmoja ananitazama. Leo tuko kwenye eneo la ufahamu. Mungu alipoumba mwanadamu katika bustani ya Eden alimpa maelekezo: tawala, miliki, tunza bustani na kadhalika. Mwanadamu wa pili ametokana na Yesu Kristo, ambako wanafunzi, Yesu aliandaa wanafunzi 12 akawaita mitume, Kabla hapo alikuwa na wanafunzi wanaitwa wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Kabla hapo palikuwa wanafunzi wa Musa. Kabla hapo palikuwa na wana wa Ibrahimu. Kulikuwa wanafunzi wengine nyuma hapo, makundi kadha wa kadha. Yesu akutana wanafunzi wanaitwa wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Wanafunzi wa Yesu akamwambia, nasi tufundishe kusali. Akaambia sala ambao wanafunzi wa Yohana Mbatizaji walifundishwa kusali ilikuwa ni sheria ya Musa, ulikuwa ni mfumo wa Musa, ulikuwa ni utaratibu ambao Musa alipewa akiwa mlimani, ambao ulikuwa ni sheria. Akaambia, lakini si nyinyi siwaingizi kwenye sheria, na waingiza kwenye ufahamu, na ufahamu unawabadilisha kuwa watu sahihi. Akasema hivi, naomba nisome andiko hili uweze kupata hii ufahamu. Luka 10 mstari wa 11 mstari wake wa kwanza. Moja mstari wake anasema hivi: alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja kati ya wanafunzi akamwambia, Bwana, tufundishe na sisi kusali kama vile Yohana aliwafundisha wanafunzi wake. Mstari wake wa pili akaambia, msalipo semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko mbinguni, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Nataka kusemaje? Aliwafundisha namna ya kusali, kwa sababu ndani ya maombi ndiko kunakopatikana nguvu ya kufungua barabara au kufungua milango au kuwa na uwezo wa kumiliki unachohitaji kwa wepesi. Adamu wa kwanza alimwambia utawale samaki wa baharini, kwa pambana na mfalme wa baharini. Akaambia pambana na mfalme wa anga ili upate vitu vitokanavyo na anga. Akaambia pambana na mfalme anayezuia vinavyotambaa ili uweze kumiliki vinavyotambaa. Alielekezwa Adamu wa kwanza katika bustani ya Eden. Adamu wa pili akaambiwa, kilichowakwamisha nyinyi kuanzia Adamu wa kwanza ni pale ambako mlipofuata mifumo ambayo asili yake ni shetani. Mifumo yoyote ya mila, mila yoyote ile, mwanzilishi wa mila, mkuu wa mila, ana asili na makuzi na maelekezo ya kuzimu. Kunakuta mtu anajivunia mila ya kwao, mila ya kwao, anajivunia uwezo wa kwao, anajivunia habari ya uwezo wa baba yake. Mi mtoto wa fulani bwana, mi mtoto, mi sichezewi, mi mtoto wa fulani. Unajivunia mila, manake unajivunia level ya miungu ya babu yako na bibi yako na shangazi yako, kwa sababu hiyo ndio iliyowakwamisha wote waliokwama kwenu, ndio iliyomkwamisha shangazi yako na bibi yako na babu yako. Wamekufa maskini, wamekufa wakiwa wamenyongwa na mizimu, wamekufa wakiwa wamefungua midomo ikiwa wazi, wamekufa kwa taabu. Jiulize, ndugu zako walikufaje? Baba yako alikufaje? Babu yako alikufaje? Alikufa na magonjwa yasiyoeleweka, alifia baa, alifia kwa mganga, alitikiswa, alikufa kitanda kinatikisika kuvunjika. Kwa sababu gani? Aliwa ndani ya mifumo ya baba zake, ambao baba zake wana mifumo ya baba zao, baba zao mifumo ya baba zao ambao imejaa mila, uchawi na ushirikina. Yesu akawaambia wanafunzi wake, ninyi kilichowafikisha hapa ni mifumo mlioipata kwa baba zenu. Akasema ninyi mnaposali semeni Baba yetu uliye mbinguni. Maana yake ni kwamba jitengee na mifumo iliyojaa ushirikina na uchawi ya baba zenu. Semeni Baba yetu uliye mbinguni. Akawatenga katika mifumo ya kwao. Akasema mnapotoa katika mifumo ile mja katika mifumo ya Baba wa mbinguni, maanake ni kwamba mtarithi tabia za mbinguni. Akasema msemeni hivi, jina lako litukuzwe.
Majina mnayojivunia hayana nguvu yoyote, hata mkiyatukuza hayawasaidii. Kila kwa ndani ya yale majina ni miungu iliyoko ndani ya yale majina. Mtu anasifia jina lao, anasifia ukoo wetu Bwana, jina la ukoo wetu Bwana, ukoo wetu hauchezewagi. Anatamka jina hilo, jina ndo limekufanya uishi hivyo ulivyo. Hilo jina limeteza wepesi wa mizimu kufuatilia. Hilo jina limeteza wepesi, hilo jina lina maelekezo, maelekezo mengine ni laana. Hilo jina la maelekezo, maelekezo mengine ni nguvu za kishirikina. La maelekezo, maelekezo yenyewe yamekufanya usiolewe, na hata ukiolewa usizae, sababu ina maelekezo hilo jina. Unajivunia jina lenye maelekezo ya kishirikina kutoka katika mila za kwenu. Yesu akaambia, semeni Baba yetu uliye mbinguni. Akasema hilo jina, mwambie jina lako litukuzwe. Sio tu baba hapa, ni baba, lakini ndani yake kuna jina limebeba mamlaka, jina limebeba uhai, jina limebeba uponyaji, jina limebeba afya, limebeba hatima njema. Likane jina la kwenu, vaa jina lenye hatima. Sema jina lako litukuzwe. Akasema na hilo jina lina ufalme. Kinachokuta ni ufalme wa babu yako, ufalme wa mila yenu. Anasema ingia kwenye ufalme. Mtu anajisifia, anasema si ni familia bwana, si ya kifalme, si familia, si bwana, si familia yetu haichezewagi. Baba yangu, babu yangu alikuwa ni mfalme wa kabila letu. Unajivunia ujinga, unajivunia mizimu ya kwenu, unajivunia kiwango ambavyo wewe kwenu, yani uwezo ni mdogo. Sema familia yetu ni falme, ni familia ya kichifu. Yaani unajiongea kujigamba kabisa kutoka kwenye familia ya kichifu, unaelezea jinsi gani huna chochote kichwani. Yesu akaambia, jivunieni mila mbinguni, semeni jina lako litukuzwe. Anasema ndani hilo jina kuna ufalme. Ufalme wenu umejaa mila, desturi na ushirikina na laana za babu zenu. Lakini anasema ita ufalme wako uje. Akasema nenda kwenye mapenzi. Ndani kuna mapenzi. Mapenzi ya mila zenu ni nini? Mapenzi ya ukoo wenu nini? Ndani yenu, ndani ya mfumo wa mila zenu kuna mapenzi gani ndani hapo? Kuna mapenzi ya adhabu ukifanya makosa, kuna mapenzi ya kumtunza mfalme wenu, kuna mapenzi kuna mifumo yenu yenye faida ya wakuu fulani. Lakini semeni mapenzi yako yafanyike. So nasema mawazo wanayotuwazia ni mawazo ya amani, ni mawazo ya baraka, ni mawazo ya ushindi kwa Mungu. Asema si mapenzi yako yafanyike. Asema iteni pia mapenzi yakafanyike. Asema utupe riziki. Kwa ufalme wa Mungu kunazo riziki. Ufalme wa giza una masharti na sheria, lakini ufalme wa Mungu una riziki. Alafu tupe riziki, utusamee. Kuna neema kusamehewa makosa yetu ya kila siku. Anasema usitutie katika majaribu, huku kuna neema ya kutoka kwenye majaribu. Anasema bali utuokoe na ule mwovu. Huku kuna neema, ukoo wetu una neema kuokolewa na ule mwovu. Anasema kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Naomba nikwambie unayenitazama ya kwamba katika ukoo huu bora, ukoo mteule, ukuhani mtakatifu, watu wa miliki ya Mungu, ni watu waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Anasema kila aliyenipokea alipata kibali cha kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Umegeuzwa kutoka katika uwana wa kwenu, umegeuzwa kuwa mwana wa Mungu. Manake mwana wa Mungu una asili ya baba yako wa mbinguni ambaye nguvu zake ni kushinda mila, uganga, uchawi, umaskini na tabu za kila aina. Ukiwa mwana wa Mungu, hakuna silaha inaweza ikainuka kwako ikafanikiwa. Nje ya kuwa mwana, kila silaha itakayoinuka juu yako lazima ifanikiwe na iharibu hatima yako na baraka yako. Nataka niseme hivi, wewe ni shujaa, wewe ni mtu aliyebarikiwa, ni mtu mwenye neema, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu na wewe ni ukoo wa mbinguni, ukuhani mtakatifu. Wewe sio ukoo wa kule kijini kwenu ambako hakujawahi kutoa kitu salama, ila kwa Yesu kunatengeneza usalama wa kueleweka. Wewe ni shujaa, unaofahamu, unaenda mbali. Shalom, shalom. Jitu la Mungu, Apostle Daniel Komba. Umebarikiwa sana.